Pamoja na notebook yako. Naomba ushike Biblia na notebook yako, andika kwa faida wale wanaandika. Andika pumziko, andika pumziko. Lakini katika baadhi ya mistari ya Biblia utakutana hilo neno kama raha, pumziko au raha. Kwa Kiingereza wanasema rest, pumziko, rest, pumziko. Na twende moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Ibrania. Mimi nitasoma kitabu kile katika Biblia ya Biblia Habari Njema, ambayo wewe unaye Biblia Takatifu. Lakini pia kama una Biblia Habari Njema kwenye simu yako ni jambo jema na la baraka. Waebrania sura ile ya 4, nasoma mstari wa kwanza, tena nasoma mstari wa 9, nasoma pia mstari wa 11. Waebrania sura 4 mstari wa kwanza, mstari wa 9 pamoja na mstari wa 11. Biblia Habari Njema inasema hivi: basi kwa vile ahadi ya kuingia mahali pa pumziko bado ipo, lakini Biblia inasema kwamba mahali pa raha. Basi kwa vile ahadi ya kuingia mahali pa pumziko bado ipo, na tuogopa ili yeyote kati yenu asije akashindwa kupata pumziko hilo. Mstari wa 9. Kwa hiyo basi bado kuna pumziko kwa watu wa Mungu. Bado kuna pumziko kwa watu wa Mungu. Mstari wa 11. Basi tujitahidi kuingia katika pumziko hilo, ili asiwepo yeyote miongoni mwetu atakayekataa kutii kama waliofanya wao. Mstari wa 9. Basi bado kuna pumziko kwa watu wa Mungu. Bado lipo pumziko kwa watu wa Mungu. Wapendwa, ukiangalia kwenye Biblia maisha ya Daudi, maisha ya Daudi tangu akiwa mtoto mdogo, maisha yake yamekuwa ni maisha ya vita. Tangu akiwa mtoto mdogo, maisha yake yalikuwa ni maisha ya vita. Akiwa machungani alipigana na simba, alipigana na dubu. Lakini maandiko yanasema kwamba jumla ya vita ambavyo Daudi alipigana vilikuwa ni jumla ya vita 66. Kwa hivyo alikuwa hapoi. Hivi vikipoa vinaibuka vita vingine, hivi vikiisha vinakuja vingine. Jumla ya vita 66. Lakini alipokuwa anajikusanya ili aweze kujenga nchi yake, vita vilikuwa vinaibuka. Hela zote anazielekeza kwenye kununua silaha pamoja na kulisha jeshi lake. Hakuweza kufanikiwa sawasawa na mfalme mwingine ambao alimtangulia. Maana maisha yake yote yalikuwa ni maisha ya vita, yalikuwa ni maisha ya vita, hakuwahi kupumzika. Unapokuwa na vita vya mara kwa mara, ni ngumu sana upange jambo la mafanikio. Huwezi ukawa na utulivu wa kiakili ukapanga mipango yako ukaweza kufanikiwa. Unapokuwa unapigana vita hivi, vikiisha vinakuja vingine, vikiisha vinakuja vingine. Ngumu sana ukawa na utulivu wa kufanya jambo la maendeleo. Lakini kuna watu ambao tangu walipozaliwa maisha yao yamekuwa ni maisha ya vita. Maisha yao yamekuwa ni maisha ya vita. Ukimaliza vita vya ndoa, vinaibuka vita vya afya. Ukimaliza vita vya afya, vinakuja vita vya kiuchumi. Vita vya kiuchumi vikiisha, inakuja migogoro ya ardhi. Kila siku ni vita. Lakini kabla siendelee, wapendwa, nimekuja kukutangazia kwa yeyote unamwamini Bwana, vita vyako vinafikia mwisho katika jina la Yesu. Na watu ambao wako kanisani, nasema katika dakika chache zijazo vita vyako vitafikia mwisho katika jina la Yesu. Mungu atakupa kushinda katika jina la Yesu. Daudi alipigana vita 66, lakini maandiko yanasema katika Mwanangu, usiogope, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Hawatakushinda wewe, hawatakushinda wewe, hawatakushinda wewe, hawatakushinda wewe. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema mimi ni mshindi. Sema tena mimi ni mshindi. Ukiangalia kwenye Biblia, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, maandiko yanazungumza kuhusu sura 5, maandiko yanazungumza kuhusu Sulemani. Sulemani alikuwa ni mtoto wa Daudi. Maisha ya Daudi yote alikuwa ni ya vita. Akaja baadaye akampata Sulemani. Sulemani maana yake ni shalom. Sulemani maana yake ni amani. Sulemani maana yake ni pumziko. Sulemani maana yake ni kustarehe. Katika mstari wa 19, 5:19, maandiko yanasema kwamba mimi Mungu nitakupa kustarehe. Baba yako hakuweza kupumzika, lakini wewe utastarehe, utaenjoy maisha. Hauwezi ukaishi maisha ambayo baba yako aliishi, baba yako hakuwahi kupumzika, hakuwahi kukaa, lakini wewe utapumzika. Na maandiko yanasema kwa kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya kwanza mstari wa 15, Biblia inasema kwamba katika kipindi cha Sulemani, Sulemani alifanikiwa. Alifanikiwa. Dhahabu pamoja na fedha vilikuwa kama mawe barabarani. Jinsi unavyokutana na mawe ndivyo ilivyokuwa fedha na dhahabu katika kipindi cha Sulemani. Why? Unafanikiwa pale ambapo una pumziko. Mafanikio yamefungamanishwa na amani, yamefungamanishwa na pumziko. Wakati kwenye ndoa hamna pumziko, hauwezi ukaa na mwenzi wako mkapanga jambo. Huwezi ukapanga chochote. Wakati unapigania afya yako, uko Mount Meru, uko KCMC, uko Muhimbili, unapigania afya yako, huwezi ukapanga jambo la mafanikio, jambo la maendeleo. Lakini Biblia inasema ya kwamba Sulemani Mungu akamstarehesha, Mungu akampa kupumzika, ndipo alipofanikiwa kuliko wafalme wengine wote waliowahi kutokea. Lakini nimekuja kukwambia kana mwezi wa 9 Mungu akupe kupumzika. Mungu akupe kupumzika. Moyo wako uburudike, moyo wako ukafurahi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Haleluya. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Okay. Sikiliza wapendwa, mafanikio yamefungamanishwa na pumziko na amani. Mahali penye amani ndipo unapoanza kuona mafanikio. Kama kuna amani, huwezi kuona maendeleo. Kama wewe na mwenzi wako mnapigana, hamwezi mkapanga chochote. Huwezi, huwezi, huwezi. Wakasema, Daudi ulipigana vita, hukuwahi kupumzika. Na Daudi hakufanikiwa, hakuwa na maendeleo ya maana. Maana maisha yake yote alikuwa ni kung'ang'ana vitani, kila siku yuko porini. Lakini anakuja Suleiman, Mungu ambaye wewe utastarehe, wewe utapumzika, hapata inuka adui yeyote mbele yako. Maana Mungu aliwanyamazisha wote wakatulia. Sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo, lakini Mungu aliwanyamazisha. Na huu mwezi wa 9 Mungu akupe kupumzika mwanangu. Ay, ay, ay. Kama imani yako ni kubwa, pokea baraka kwa jina la Yesu. Lepokosakataya, pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea pumziko kwa jina la Yesu. Uwe na raha kwa jina la Yesu. Ukastarehe mwezi huu. Haleluya. Bwana po sifa. Nataka kupitisha katika maeneo mawili muhimu sana. Eneo la kwanza, pointi ya kwanza kwa haraka haraka. Vita vya kwanza ni vita dhidi ya uovu. Vita vya kwanza vya kupumzika Kwanza vya pumziko ni uovu katika haya maisha. Katika vita vya maisha huwa haviangalii ya kwamba wewe ni mrefu au ni mfupi, utakabiliana navyo. Vita vya maisha havioni sura yako ya kwamba wewe ni mweusi mwingine ni mweupe, umesoma hujasoma, una cheo hauna cheo. Kwenye haya maisha tunayaishi, uovu ni mwingi, watu ni wabaya, watu ni wabaya. Kwenye haya maisha watu ni wabaya, na hapajawahi kutokea dunia pakawa mahali pazuri hata siku moja. Na Biblia inasema kwenye Zaburi 55:12 ya kwamba wengine ni watu wanaosali nao, lakini wabaya, waovu, wako radhi kutenda mabaya, ukwame kimaisha. Anasema kwamba katika mstari wa 12, Zaburi 55, kwamba mpenda, kumbe ni wewe, tulikuwa tunasali na wewe, tunakaa pamoja, tunapiga sori, kumbe wewe ni adui yangu. Maana hawa ni watu wabaya, watu wabaya. Mtu korara kufanya kitu akupoteze, ukwame kimaisha, usiweze kupiga hatua. Ukiangalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 sura ya 19, ama Nyakati ya Kwanza sura ya 5:19, andiko nasema kwamba tunajua sisi ni wa Mungu, lakini dunia ipo katika mikono ya yule mwovu, ipo katika mikono ya yule mwovu. Huwezi ukaomba ya kwamba dunia iwe nzuri. Hii dunia unaiona hii, huwezi kwamba yote iwe nzuri, hapana. Lakini unaomba ya kwamba maisha yako yakawe mazuri, wewe na kizazi chako yakawe mazuri. Haleluya, Bwana apewe sifa. Basi ombea dunia iwe nzuri, jaribu kuiombea, jaribu kuiombea uone. Watu kuradi ukupoteze, uishe kabisa, upotee. Pima wanadamu alivyo. Leo anacheka na wewe, lakini akikupa mgongo, my God, atakaa kutendea, utashangaa. Aliyezungumza juu yako utashangaa. Laiti kama angerekodiwa alafu uletewe clip. My God, Bwana apewe sifa. Mimi ninafanya kazi, wenzangu nafanya nao kazi. Siku moja nilikuwa sipo, nilikuwa mlimani. Tulienda mlimani mwaka jana, wakawa wameitana, wamekaa kikao. Kumbe mmoja wao alikuwa na warekodi. Wamekaa wote, staff wote wamekaa, mmoja na warekodi. Hey, walinipaka matope, waliniongea vibaya, mpaka hata wale nilikuwa siamini, walinitukana. Kuja kusikiliza ile clip, nikasema hata wewe fulani, hata wewe unaweza kuninena hivi. Walipojua nimefahamu, kila mmoja akawa anakuja kivyake. Mkuu, naomba unisamehe, shetani tu alinipitia. Huyo anasema, mimi sikuwa, mimi si nilisikia kwenye ile clip, mimi sikuongea chochote. Nikagundua hawa watu tunakaa pamoja, wakiwa na shida, labda wamefiwa, natoa hela yangu, wanaume natoa hela yangu, lakini nyuma ya pazia ni watu wengine wabaya. Nikagundua kwenye hii dunia hii, mtafute Mungu sana pasa, tafuta Mungu sana. Bwana apewe sifa. Ng'ang'ana na Mungu wako usimwache. Mjomba wangu mimi, mjomba yangu kabisa, alimwagiza mdogo wake, kumbe lengo lake anataka kumuua. Akamwagiza, bwana, nenda sehemu fulani, Nenda kapokea wageni wangu alafu uwalete. Akaondoka akaenda kuwachukua wageni. Kaenda kuwachukua, lakini lengo alikuwa anataka kumpoteza. Amue. Tumbo moja, mama mmoja, akataka kumtoa kafara. Njiani anatembea, akafika akapokea wageni. Alipokea wageni, wanatembea wanatembea, wafika karibia na mto Mara pale. Sasa wanataka kuvuka, anapiga story na wale wadada, walikuwa ni wadada wazuri kweli, warembo, napiga story. Bwana Yesu na nini majini bwana, wakati mwingine huwa anabadilika, hata miguu inaweza ikabadilika ikawa ya punda. Bwana dada akamwambia, hivi unasema ni hiyo miguu inafanana na hii ya kwangu hii? Kaka watu kuangalia ni miguu ya punda. Alikimbia, jirusha kwenye maji, piga makasia, kavuka ng'ambo ya pili. Kuvuka ng'ambo ya pili, anakutana na wale wadada. Kaka, tulikuwa tunakusubiri. Kuanzia pale mjomba wangu aliokoka, mpaka leo ni mchungaji. Ndio kitu kilichomsaidia. Lakini kaka yake alitaka kumuua, kumuondoa. Jana ofisini kwangu jana, akaja shemeji yangu. Alipokuja ofisini kwangu jana, akaniambia, shemeji, naomba uniombee. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia nina shida shemeji, mama mkwe amekuja amepupu mbele ya mlango wangu. Sio kususu, amepupu kabisa, pupu kabisa. Amepupu mlangoni. Alafu ameita wanawake wengine, amewaambia yeye ndiye ameua mama yangu na mimi ninafuata. Akaniambia shemeji, lakini si unajua niko Arusha. Nikamwambia hamna Arusha cha Arusha, watakufuata huko huko. Hapa unahitaji maombi tu. Mungu abatilishe kile kilichopangwa juu yako. Haleluya. Kuna watu korona kupoteza, wanalia mbaya juu yako, lakini nataka nikutangazie na kutabiria katika jina la Yesu, aliyepanga ufe, Mungu afupishe maisha yake. Kilichopangwa juu yako, huo mpango unaobatilisha katika jina la Yesu. Naobatilisha mpango wao katika jina la Yesu. Hilo baya litakupata wewe, uovu wao utakupata wewe. Wamepanga kufukuzwa kazi, wewe hautafukuzwa kazi. Sema kwa jina la Yesu, linabatilisha kila mpango uliopangwa juu ya maisha yangu. Sema tena kwa jina la Yesu, linabatilisha kila mpango juu ya maisha yangu. Mpango ovu naubatilisha, naubatilisha Biashara, alichopanga juu ya duka lako, alichopanga juu ya watoto wako, karata hilo litatokea. Amani sio juu yao, watakuwa na amani, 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 watakuwa na amani. Power Jesus name. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 48 mstari 22 ya kwamba hapatakuwa na amani kwa watu wabaya. Yeyote alinifanyia ubaya, yeyote alinifanyia ubaya, kwa damu ya Yesu, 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 alichokipanga linakipangua, alichokipanga linakipangua, alichokipanga lapangua, alichopanga pangua, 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 pangua. Rakatosa ropokoraka rakatayakarata rakatekaratarata rasakatayarakarata rakatakayarata rakatekaratarata rakatokarata rakatereketekarata rasakatayarata ratakarataya risotakaya ratakarataratea lesekeregeti karosatarataya lekaregetiyaratea rapapapayarata lesokotayakaratea lesokotayarata. Jesus name. Obokai. Jesus name. Vita vya pili kwa faida wanaoandika ni vita vya pili ya pumziko ni ushetani. Ni ushetani. Ushetani ni zaidi ya elimu, ni zaidi ya sayansi ya kawaida, ni zaidi ya sayansi. Daktari hawezi akapima akaona kinachomtesa mtu ambaye nyuma yake kuna nguvu za giza, hawezi. Kuna watu wengi ambao nimewaona wanakuja kwangu wananiambia, "Apostle, niombee, nimepimwa ugonjwa uonekane, lakini naumwa, hali yangu ni mbaya, naumwa, hali yangu ni mbaya." Madaktari wameshindwa kubaini tatizo la huyu mtu. Ni zaidi ya sayansi, ni zaidi ya sayansi. Nishawahi kuona watu, mtu hana ugomvi na mwenzi wake, hana ugomvi na mume wake, hana ugomvi kabisa, lakini anaamua anafungasha vitu vyake, anaondoka mwenyewe, anabwaga manyanga, anaondoka mwenyewe, lakini hamna ugomvi, hajafukuzwa. Akiulizwa anasema sijui, lakini imetokea hivyo hivyo. Na kuna watu wengine ambao nishawaona, mtu anaamua kuacha kazi nzuri, anaiacha, hajaachishwa kazi, hajanyimwa mshahara. So watu wengi wanaacha kazi kwa sababu aidha amefukuzwa au kuna mazingira ambayo ni magumu kwake, lakini anaondoka, anaacha kazi. Na kama alikuwa amepandishwa cheo, anasema bwana, mimi sitaki, ninaacha kuanzia leo. Nyuma yake kuna nguvu za giza, nyuma ya huyu mtu ambazo zinamtesa. Unakunywa madawa, ugonjwa hauponi. Kuna hiyo tayari ukinywa dawa UTI inaondoka. Kama ni Kinatakiwa kipone. Asu na kifua umemwaga cha skofu akipone, muko sijui muko nini akipone, muko kukohoa akipone. Hicho ni cha aina gani hicho? Kuna nguvu za giza nyuma ya hiyo roho, nyuma ya huu ugonjwa. Ukiona kitu kinakutesa mara kwa mara, hakisikii dawa wala chochote, nyuma yake kuna roho ya giza nyuma. Haleluya! Kuna roho ya giza nyuma, kuna roho ya giza nyuma. Unashangaa hata watoto mwingine akataa shule, kifika shuleni anakimbia, nakimbia kabisa, anakimbia. Unashangaa nini shida? Kuna nguvu za giza ambazo hata umpeleke wapi hawezi kupata msaada isipokuwa ni mbele za Mungu peke yake. Haleluya! Lakini mchana wa leo, kila uchawi uko kinyume na wewe tumeubatilisha katika jina la Yesu. Amen yako ni ndogo, tumeubatilisha katika jina la Yesu. Haleluya! Watu wanaamua kuondoka. Lakini Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza inasema kwamba enyi Wagalatia msio na akili, yani aliyewaloga. Enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Wapendwa, nisikilize. Ukilogwa unakuwa kama zuzu. Ukilogwa unakuwa kama zezeta. Ukilogwa unafanya vitu kama punguani, kama zimozimo. Huyo mtu amelogwa, hayuko sawa, amelogwa. Lisawa na kijana ambaye nilikuwa ni jana kwa napata taarifa zake hapa East Africa hapa. Baadaye nikaja nikamwona kwenye Gadi TV Facebook. Huyu kijana alikuwa Mwanza akaiba mbuzi. Aliiba mbuzi pamoja na kijana yake mwingine wa Kihai. Wakala hela pasta. Kijana amekuja mjini. Ametokea hapo mlimani kwa wenzangu hapa. Kijana anatembea analia kama me me me. Na ameshikilia majani anakula. Ameshikilia majani analia kama me. Kila mara anapokwenda me hapa East Africa hapa alikuwa anahoji. Me. Anaomba nauli aende Mwanza akaombe msamaha. Ile jamaa mwachie. Kuna ushetani. Kuna ushetani, vingine usi unaiba. Bwana apewe sifa. Ibia watu wengine lakini usiibie watu wengine pia. Na vya kanisani pia usiibe. Maana ukiiba vya kanisani unakufa moja kwa moja. Bwana huyu analia mee lakini uko hai, anaomba nauli. Ana akili timamu. Lakini analia mee. Kana shangaa kijana vipi? Mee. Mee. Ushetani. Ukilogwa unakuwa hapa kama pamepungua hapa. Hapa zilikuwa kama zimetoka, zimefituka hapa. Hapa. Ushawahi kumuona binti mdogo kadogo kana miaka 20 pasa, lakini kanatembea na mbabu ana mvi. Huyu binti amelogwa. Amelogwa, hazimo, amelogwa. Bwana apewe sifa. Amelogwa. Na huyo baba unakuta kwamba ana mke mzuri, mrembo, mweupe. Akifika nyumbani pasa ni kukoroma. Wewe mwanamke wewe. Watoto baba akifika getini wanatafuta usawa. Wengine wanadumbukia vyumbani. Hata kama alikuwa na usingizi anatafuta usingizi kwa lazima. Wengine. Lakini akiwa mbele kwa binti, ni baba mtu mzima, kwa mke wake anakoroba. Mbele kwa binti anatetemeka. Hai, nisamehe. Umelogwa baba, umelogwa. Umelogwa. Hapa zima, hapa zima, umelogeka wewe.
Kama akili zimefetuka, kama zuzu fulani hivi. Ukiona hivyo ujue ushalogwa. Kwa sababu usitegemei kwamba wewe baba mtu mzima ukiwa mbele mkeo unakoroma, lakini mbele kabisa kwa miaka 20 unatetemesha miguu, hadi nisamehe. Mtoto analingana na mtoto wako. Umelogwa. Kuna watu wanatembea lakini wamelogwa. Na siku moja nilikuwa natembea na mama Poso, tunakaa hivi, nikasema kuna kijana mdogo tu machinga mzuri sana, ameenda kutandika pale kwenye maabara saja pale kwenye majani, ameenda kutandika viatu vyake pale, anasubiri wateja. Akasema what is this? Huyu kijana anatakana akatandike pale dampo pale, aende Kilombero, aende Mbauda, Kroko, anatandika kule Saja kule kwenye majani kule, na mteja gani anapita pale? Kalogwa. Unafanya vitu kama zuzu, umelogwa. Nikamwambia Maposo, yule kijana yule kalogwa, yule kalogwa kule kwenye majani pasa, mteja gani anapita kwenye majani pale? Hamna, si barabarani, kwenye majani huko ametandika viatu vyake vingi, ametandika tu hapo. Kwa hivyo amekaa hapo anasubiri wateja. Anaona kabisa dambo pale watu wapo, lakini haendi. Lakini amekaa kwenye majani anasubiri mteja. Inafika jioni hajauza. Anaenda nyumbani, siku ya pili, siku ya tatu, mtaji umeisha. Ukilogwa ndio maana Biblia inasema, nani aliyewaloga? Maana ukilogwa unakuwa kama zuzu, kama zezeta, kama kila zimo zimo hivi. Unafanya vitu kama umechanganyikiwa. Ukiona hivyo, huyo huyu kalogwa. Kalogwa. Binti moja nilikuwa namwombea katikati ya wiki. Tena mamake ndio aliniambia, bana Apostle, nisaidie kumwombea binti yangu huyu. Akiwa nyumbani anachakachaka tu. Akiona hizi imepita. Zezeta hivi. Kila kitu. Kakitu kidogo. Apostle, nisaidie kumwombea binti yangu huyu. Anachakachaka ovyo. Kalogwa huyu. Kuna watu mtu akilogwa. Jamani, siku hizi wachawi pia wameenda kidijitali pasa. Hawatembeagi na matunguli, hawatembeagi na matunguli siku hizi. Kwa sababu kama tumia advance siku hizi tulikuwa tunatumia ngoma, siku hizi tunatumia masahani haya. Ndio pia wana advance pia, wakae kwenye nyumba za mbavu za mbwa. Wanakaa kwenye block. Wame advance na wao pia. Shetani pia ana advance. Unalogwa bila kujua. Unaanza kufanya vitu kama mtoto wa chekechea. Sio kuona mama mtu mzima kabisa, mama mtu mzima. Sio kumuona hapa mtaani mama mtu mzima pasa anacheza rede, rede. Rede. Katoto kako pale, kaka hapa, ya yuko hapa katikati hapa. Rede. Rede hapa mtaani kwetu hapa kanisani. Kalogwa. Kalogwa. Unawezaje kuja kucheza rede mtaani kupe? Umelogwa. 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 Lakini unalogwa bila kujua. Unalogwa bila kujua. Ndio maana kuna shangaa. Kuna baadhi ya watu ambao bado kuna shangaa. Mfano baba mtu mzima unabaka mtoto, umelogwa. Umelogwa, akili haziko sawa. Kwa nini usiende Sodoma na Gomora pale Arusha? Sio napenda, sio picnic mate, sio wapi? Ndio Sodoma na Gomora ya Arusha kama hujui. Shiva, Sodoma na Gomora ya Arusha ni Shivas. Lakini unabaka mtoto umelogwa. Baba amelogwa, hayuko sawa. Bwana po sifa. Hayuko sawa. Lakini leo kila nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, leo nataka tuzishughulikie. Yeyote aliyechukua nguo yako, Chukua kitu chako chochote, kachukua nywele, kachukua nguo zako za ndani, kachukua viatu vyako, chochote kilichochukuliwa kikaenda kukufunga leo, wakuachie kwa jina la Yesu. Leo wakuachie kwa jina la Yesu. Sema fire, sema tena fire, sema na mwisho fire. Kuna watu wamefungwa. Kuna binti mmoja tulikuwa tunakaa naye, tumelala pasa, tumeenda kuamka, vyombo vimesa, kaosha vyombo, kadeki nyumba, kafua nguo zote, chai imepikwa, ndio tuna hey. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Apostle huyu mhamishe huyu, ahame huyu. Kalogwa. Yali yeye usiku ndo anafanya kazi. Kabla kwa posa kazi hazifanywi usiku. Lakini sisi tumeamka kila kitu kazi zote zimemalizika zote. Kuna wengine pia wanakuwa wanatumika. Wanakuwa na maagent pia, mapepo pia anakuja kuwasaidia kufanya kazi. Wewe unafikiri ni yeye, kumbe kuna nguvu zingine zinakuja kufanya kazi pale. Mawakala wenzake wanakuja kumsaidia kazi. Leo tunapiga msako kwa msako. Haleluya, msako kwa msako. Yeyote anayetumika leo wanakuachia. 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 Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanatumika, nyuma yao kuna ushetani. Kuna ushetani nyuma yao. Kuna ushetani. Mmoja nilikuwa naongea naye, ananiambia ya kwamba mama mkwe wake amenyanyuka, ameenda kumpasia kijana wake mkubwa, analingana na mimi ananizidi, anaenda kumpasia maji. Mwali wake akaamka akaenda kuchungulia yale maji. Alipoenda kuchungulia yale maji, akaona bwana maji ni meusi meusi, lakini anampasia mtoto wake maji usiku kucha, anapasha maji. Mama halali, anahangaika kupasha maji. Maji ya kazi gani? Kuna kitu nyuma ya huyu binti, kuna kitu nyuma ya huyu kijana. Na kuanzia pale huyu kijana maisha yake yameharibika. Mtoto wake mwenyewe ni mdogo, hapa ni mkubwa. My God, amekuwa kama kijiti hivi, katumbo ni pale kama na kwashakoo, nywele zimeanguka, hawezi kutembea, anatembea kwa magongo kwenda uani mpaka mamake mtawazi. Ako hapo Morongo hapo. Lakini yule mama yake alikuwa anapika maji usiku, usiku kucha anapika maji ili amogeshe, ili ampe kijana wake aoge. Kuna ushetani, kuna ushetani. Lakini leo iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara, mahali pokaa leo, mchana wa leo ni mchana mbaya kwao. Watakuachia kwa jina la Yesu. Ayayaya, watakuachia kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, mtu yeyote aliyechukua nguo zangu, aliyechukua nywele zangu, aliyechukua kiatu changu, kwa damu ya Yesu, fire, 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 moto, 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 moto. Weka mikono yako juu. Kuna kitu cha kulipoteza. Ulipoteza nguo zako za ndani, ulipoteza vitu vyako, wakachukua.
Wakaenda kukufunga. Leo wakuachie. Leo nasema kuachie. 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 Sema fire! Ragadese katia karatea. Sikiliza, inawezekana ongea hivi lakini unielewe. Inawezekana ongea hivi lakini unielewe. Mwanangu njoo. Jivike tu jasiri. Siogope. Nataka niwasaidie watu. Siogope. Nataka niwasaidie watu. Niambie, nilikuwa nakuombea siku moja. Tatizo lako limeisha, okay? Lakini nataka ushuhudie kwa faida ya watu. Nilikuwa nakuombea. Nilipokuwa nakuombea wakaanza kupiga kelele. Wakasema kwamba walichukua nguo zako.
Ndio.
Ilikuwaje?
Walichukua nguo zangu za ndani wakaenda kunifunga kwa mganga ili nisiweze kuolewa, nisipate mchumba, hata nikipata mchumba tugombane, yani maisha yangu yawe maisha ya kuteseka.
Ehe.
Ila nilipokuja kwenye madhabahu haya, mchungaji aliponipa mafuta, yale mafuta yalinisaidia, nilikuwa nikiomba naona Mungu kuna vitu ananifungulia katika maisha yangu.
Yes.
Hata yule mtu ambaye nilikuwepo naye sasa naona kidogo yani ananitafuta kwa spidi.
Yes. Unasikia? Walichukua nguo zake za ndani, alikuwa hajatueleza, lakini kwenye maombi Mungu alifichua hichi kitu. Walichukua nguo zake za ndani wakaenda kumfunga. Kumfunga. Unanipata vizuri? Wakaenda kumfunga. Walipomfunga mambo yake akaanza kuharibika. Na hapa ameficha. Na tangu kipindi hicho, hey, haleluya. Tangu kipindi hicho mpaka sasa alipokuja kutoka kutana naye hakuwahi kuona siku zake hata siku moja. Lakini kuna mtu alikuwa nyuma yake, kachukua vitu vyake kwenda kumfunga. Inawezekana hujui. Tumaka hata kiongea hivyo uelewi. Inawezekana ulipoteza kiatu, ulikuwa umepangisha kikapotea, labda nguo za watoto wako zikapotea. Yeyote aliyebeba, yeyote ambaye alihusika kwa ajili ya uchawi kama mganga mwenyewe, wote tunakombine pamoja, tunaunganisha pamoja. Sina watu leo Jumapili leo, tunaunganisha wote pamoja, wote ni moto kwa jina la Yesu. Hizo nguo naziachia leo, nywele zako ninaachia leo, viatu vyako naviachia leo, chochote ulichokichukua chako nakiachia leo. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema fire, moto kwa damu ya Yesu. Kila mchawi, kila mganga aliyechukua nguo zako, vitu vyako, ni moto, ni moto. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Omba, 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 omba.
Naita moto, naita moto, natuma moto, natuma moto. Yote anayehusika kuiba cha kwangu chochote, yote anayehusika kufunga maisha yangu kwa namna yoyote ile, naita moto, naita moto, naita moto. Washa moto, washa moto, washa moto. Aliyeiba nguo zako kwa siri, aliyeiba nywele zako kwa siri, aliyeiba nyayo zako kwa siri, aliyeiba kucha zako kwa siri, aliyeiba picha yako kwa siri, naita moto, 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 naita moto. Aliyeiba fedha yako kwa siri, akafunga maisha yako, akafunga uchumi wako, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Kilichoibiwa kwa siri, hatimaye maisha yako yakafungwa. Naita moto, naita moto, naita moto, moto natameza, moto natameza, moto natameza. Ninatuma moto, ninatuma moto mpaka kwa yule mganga, ninatuma moto mahali wameficha vitu vyako, naita moto juu ya matunguli, naita moto, naita moto juu ya huo mganga, naita moto, fire, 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 fire. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, ende hiyo kambi, ende hiyo kambi, washa moto, washa moto, washa moto, moto natameza, moto natameza, moto natameza, moto, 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 Matongole, pasuka, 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 pasuka. Walioshikilia picha zako, ninatuma moto, ninatuma moto juu yao waganga, juu yao washirikina, juu yao wachawi, ushetani wa aina yoyote uliofanya juu ya maisha yako, fire, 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 fire. Walioshikilia jina lako, walioshikilia nguo zako, walioshikilia nywele, walioshikilia kucha, walioshikilia fedha, fire, fire, fire. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, fire, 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 fire.
Washa moto kwa jina la Yesu. Pokea moto, chomeka. Pokea moto, chomeka kwa jina la Yesu. Choma kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto. Pokea moto, teketea, choma kwa moto kwa jina la Yesu. Wanaashiria mafarakano kwenye nyumba yako, hampati amani. Wanaashiria mafarakano, wanavuruga amani kwenye mahusiano yako. Pokea moto, chomeka. Pokea moto, chomeka. Pokea moto, chomeka. Choma kwa moto, choma kwa moto. Pokea moto, teketea, choma kwa moto. Washa moto, washa moto. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Wameashia mafarakano ili kurudisha nyuma, wameshikilia hapo. Pokea moto, chomeka. Pokea moto, chomeka. Teketea kwa moto, choma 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 kwa moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Chomeka kwa moto, pokea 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 moto. Teketea, teketea, teketea. Teketea kwa moto, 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 teketea, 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 chomeka, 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 teketea, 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 pokea moto, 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 teketea, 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 choma, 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 choma kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa fire, washa moto, chomeka, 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 chomeka.
Yeyote anayechukua vita viatu vyako, anachukua picha, anachukua nywele zako, washa moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, watu wanaomba, tembea, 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 tembea. Huyo mwanamke huyo, huyo mwanaume huyo, huyo aliye kinyume yako, anatumia uchawi, anatumia uganga kufunga maisha yako. Kamata, soma, soma, soma.
Achia, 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 achia. Weka mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mtu yeyote, mtu yeyote, mtu yeyote aliyeiba nyota yangu, kibali changu, ndoa yangu, uchumi wangu, kwa kutumia nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, aliyeiba jina langu, jina langu, kibali changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mtu yeyote, mtu yeyote, mtu yeyote aliyeiba nyota yangu, kibali changu, ndoa yangu, uchumi wangu, kwa kutumia nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, aliyeiba
Achia, achia, wewe mganga, wewe mchawi, umeiba nyota, umeiba jina langu, jina la biashara, jina la ndoa, umeiba nguo zangu, kwa moto Yesu, achia, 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 fire, fire, mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba.
Fire, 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 fire.
Mwekee mwenzako, mwekee mwenzako, weka mkono juu yake. Watumishi nisaidieni kupita katikati yao. Nataka uombe. Ukiona mwenzako haombi, achana naye, nenda kwa yule anayeomba. Nenda kukaa na mtu ambaye atakusaidia. Ukiona haombi, unamwacha. Weka mkono juu yake, weka mkono juu yake. Sema kwa jina la Yesu, nasimama mbele yako, nasimama mbele yako kama mtume niliyetumwa kwa ajili ya maisha yako. Leo hii nakomboa vitu vyako. Leo hii nakomboa nyota yako. Leo hii nakomboa vitu vyako vilivyochukuliwa kichawi. Leo hii nakomboa jina lako la ndoa, la biashara, kwa damu ya Yesu, kwa Natikisa nguvu za madhabahu za kichawi, za kiganga. Shika kwa nguvu mikono yake, sema kwa jina la Yesu, natikisa nguvu za madhabahu za kichawi, za kiganga zinazokutesa kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya giza, hiyo nguvu za kichawi, leo hii bomoka, bomoka, pasuka, bomoka, pasuka, bomoka, pasuka, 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 pasuka. Rapapapapapapapa, rapapapapapapapa, rapapapapapapa, reketekarakatupa, rapapapapapapa, pasuka, toka, pasuka, toka, pasuka. Nini kilichopo nyuma yake? Kiwete anamtesa, madhabahu ipo iliyoko nyuma yake. Rapapayakatoraratea, lekaragatakarato, rapapayakaragatesh, lekaragatakaratos, ayakarokotaratea, lepapakarakatakaratoa. In Jesus' name, break in Jesus' name, break in Jesus' name. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Shika mbegu yako. Shika mbegu yako. Rapakatakarakazekarate. Repepepepepepepepe. Shika mbegu yako, shika mbegu yako. Rapakasokotanare. Ratu satakrate. Inua mbegu yako juu. Weka mbegu yako juu. Inua mbegu yako juu. Rapakayadiasoparadis. Wakati naendelea kuombea mbegu yako, na ndani yako unahisi kwenye maisha yako kuna nguvu za giza ziko nyuma ya maisha yako. Umekuwa ukipigana vita kwa muda mrefu, unatamani Mungu akupe pumziko. Narudia tena, uko katikati yetu, unahisi nyuma ya vita vyako kuna nguvu za giza, unatamani ndani yako ndani ya mwezi huu Mungu akupe pumziko. Wakati naombea mbegu za watu, atakusogea mbele, unahisi nyuma yako kuna nguvu za giza, umekuwa ukipigana vita vya mara kwa mara, vikiisha vinakuja vita hivi. Ndani yako na matamanio, Mungu akupe pumziko ndani ya mwezi huu. Jumapili hii ni Jumapili yako. Jumapili hii ni Jumapili yako. Jumapili hii ni Jumapili yako. Jumapili hii ni Jumapili yako.
Piga one touch, gusa mara moja, gusa mara moja,
Jumapili hii ni Jumapili yako. Jumapili hii ni Jumapili yako. Mwezi huu ni mwezi wako. Umepigana vita kwa muda mrefu, sasa Bwana akupe kupumzika. Umepigana kwa muda mrefu, umehangaika na hilo jambo kwa muda mrefu, sasa Bwana akupe kupumzika. Kama Mungu alimkumbuka Sulemani akampa kupumzika, na pia Bwana akupe pumziko.
gusa kwa motion.
Bwana akupe pumziko. Nataka mfungue vinywa vyenu mlioko hapa mbele. Nataka muendelee kuongea na Mungu Mwezi huu nikupokee, mwezi huu nipe kupumzika. Nipigana kwa muda mrefu, nipe sasa kupumzika. Nimehangaika na hili jambo kwa muda mrefu, nipe sasa Baba kupumzika, nipe sasa Bwana kupumzika. Nataka uombe, nataka uendelee kuomba, nataka uendelee kuomba. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana. Mhitaji Mungu peke yake aweze kukusaidia. Ulioko nyuma, nataka muendelee kuomba, msiendelee kushangaa. Nataka muendelee kuomba. Maposo pia naomba uje, maposo uje. Omba, muendelee kuomba. Mlioko nyuma, endelee kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kumsihi Bwana. Endelea kumsihi Mungu aliye hai. Endelea kuongea. Mlioko hapa mbele, nataka msinyamaze. Mlioko hapa mbele msinyamaze. Mlioko hapa mbele msinyamaze. Kila mmoja unajua adha yako ulionayo. Unajua teso ulilonalo, unajua shida iliyoko ndani ya nyumba yako. Unajua tukitoka hapa ndio jambo unakwenda kukutana nalo. Ugomvi ambao umeuacha nyumbani, unajua ndio unakwenda kukutana nao. Vita ambavyo umeviacha kazini ndivyo unavyokwenda kukutana navyo. Lakini namsihi Mungu, Baba nipe kupumzika. Sasa Baba yatosha, nipe kupumzika. Baba nipe kupumzika mwezi huu. Mwezi wa 9 nipe kupumzika. Nipe amani, nipe amani, nipe amani. Nipe amani, nipe amani, nipe amani, nipe amani. Nipe amani, nipe amani, nipe amani. Nipe amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kwa moto na damu ya Yesu nasimama.